Mfumuko wa bei visiwani Zanzibar umeongezeka na kufika asilimia 8.7 katika kipindi hiki baada ya kufanyika uchaguzi mkuu wa mwaka huu kutoka asilimia 5.2 ilivyokuwa kabla ya kufanyika uchaguzi huo. Mkuu wa kitengo cha bei ofisi ya mtakwimu mkuu Zanzibar, Hamis Ahmad Shauri, amesema ongezeko hilo limetokana na wafanyabiashara kushindwa kuagiza bidhaa nje ya Zanzibar, hali ambayo imesababisha bidhaa zikiwemo za vyakula na zisizo za vyakula kupanda bei.
Bidhaa ambazo zikiwemo za nafaka, mizizi pamoja na nyama. Kwa upande wa bidhaa nafaka kama vile mchele, na kwa mchele ambao maarufu sana Zanzibar, ambao ni mchele wa mapembe, hadi kufika mwezi Oktoba 2015 umeonekana kuongezeka na kufikia asilimia 14.8. Unga wa sembe umeonekana kuongezeka na kufikia asilimia 6.4 kwa mwezi Oktoba 2015, na unga ngano umeongezeka kufikia asilimia 16.4.
Wakizungumzia mfumuko wa bei, baadhi ya wafanyabiashara mjini humo wamesema kutokana na mazingira ya uchaguzi visiwani humo wamekuwa wakishindwa kuagiza bidhaa nje ya Zanzibar, jambo ambalo limesababisha uhaba wa bidhaa hizo.
Ambacho kilichopelekea labda hizi biashara zikapanda bei, kwamba nchi haijatulia. Nchi haijatulia na kila mmoja sasa hivi anafanya biashara kwa kuogopa.
Chanzo kununua kule bara, kwa sababu sisi tunatoa bara ng'ombe tunanunua. Sasa hivi kwa hali ilipokuwa vumbi la kisiasa, naona imepanda zaidi nyama, kwa sababu tokea vumbi la kisiasa, na hapa Zanzibar imezidi kwa sababu watu wanaogopa kuleta mifugo yao, sababu bado nchi bado haijatulia.